Vitu vingi sana vinatokea katika mahusiano yetu, hasa katika wakati ule wa kufanya mapenzi, wakati mwanaume na mwanamke wakiwa kitandani wanapeana raha za muda husika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinatokea pale katika harakati za kusex. So hivyo vitu vinapelekea kuleta furaha kwenye mapenzi na vingine vinaleta ghadhabu fulani kwenye mapenzi ambayo italeta huzuni au mtafaruko fulani. Sasa leo nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho kinaleta mtafaruko mkubwa sana kwa wanaume, na ubaya mkubwa sana sisi wanaume tunakuwa na tabia fulani tukiwa tunaboreka vitu tumegawanyika kwenye makundi mengi. Wanaume tumegawanyika kwenye makundi mengi. Kuna mtu ambaye akiona kitu kibaya au kinamboa anaweza akaongea kwa wakati. Kuna mwingine anaweza akaona kitu kibaya na akafumbia macho akanyamaza, asiongee kabisa, lakini ikiwa kinamboa. Na ndio maana unakuta mabadiliko tu ya ghafla kwa mwanaume husika, mara tu ghafla anakuchukia, mara ghafla hakupendi kuwa na wewe, mara ghafla anakuwa enjoy tena kama alivyokuwa na enjoy na mwanzo na wewe. Kwa hiyo unaweza kukuta hivi vitu kwa sababu unaona aina ya mwanaume ambaye hawezi kukuambia ukweli. Na kuna wengine, makundi mengine ya wanaume wana uwezo wa kukuchana kwamba kuna mistake inatokea, atakuelekeza kwamba bwana, hapa kuna kitu hakijaenda sawa, hapa kuna ubovu huu, hapa kuna baya, huyu ni mzuri zaidi kuliko yule ambaye anakaa kimya. Sasa tuligadi asilimia kubwa ya wanaume kwamba wanakaa kimya, hawazungumzi chochote kutokana na matatizo yanayojitokeza. Sasa katika harakati za kufanya mapenzi, za kuseksi, za kupeana raha, hakikisha na kukumbusha kitu cha msingi. Kuna vitu hivi vifuatavyo unavyovitaja, hakikisha umuoneshe mume wako kipindi mna sex, au asivione, yani asivihisi wala asivione hivyo vitu ninavyovitaja. Kitu cha kwanza, harufu mbaya ukeni. Hiki kitu ni kikwazo kikubwa sana, harufu mbaya ukeni, kwamba watu wengi sana wanakuwa na harufu, sijui, sielewi, katika tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wanawake wengi wanakuwa na harufu. Sasa tujui kwamba harufu inatokana kwamba wenyewe hawajui kwamba wanatoa harufu mbaya katika uke au la, wanajua ila ndo hivyo wanapotezea. So hiki kitu ambacho wanaume wengi wanalalamika kutana na baadhi ya wanawake wanakuwa na harufu fulani ukeni. Sasa kunaweza kuwa kuna sababu nyingi za kuwa na harufu. Video zilizopita zimefundishwa na Dr. Eris, zimeelezewa vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kupitia kujua sababu, lakini kitu cha msingi kujua kwamba harufu mbaya inaharibu sana tendo la ndoa. Yaani haileti ladha ile ya tendo la ndoa, umpi hamasa mwanaume kuendelea kufanya tendo la ndoa. Kwamba mtu anapopiga mashine tu unakuta labda anapita pita kwenye kitovu, anataka kunyonyonya sehemu zingine, wengine wanaingia hadi chuvini, lakini unasikia ile harufu inamtoa katika mudi kabisa, anashindwa kuendelea na hali ile ya kimapenzi. So harufu mbaya inasababishwa na vitu vingi sana, ikiwemo kulala na shawa ukeni. Kuna sababu nyingi, kutokuwa msafi mwenye binafsi wa kuosha. Kuna njia ya kuosha uke vizuri kabisa, na imefundishwa katika vipindi vilivyopita. Ukipitia kwenye Bright View utavipata na utajifunza vizuri. Hiki kitu cha kuzingatia zaidi na zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho wanaume wengi hawakipendi, kuwa na harufu ukeni. Pia hiyo kingine namba 2, harufu pia ipo katika mfumo wa harufu, lakini hii inaweza kuwa kwa mwanaume au kwa mwanamke. Harufu mbaya mdomoni, kwamba mwanamke anaweza kuwa na harufu mbaya mdomoni au mwanamke. Kwa hiyo kitu cha usafi ni kitu cha msingi sana. Hakikisha kuwa mnakuwa wasafi wote. Umeona? Kwamba wewe mwanaume unakuwa msafi na mwanamke pia anakuwa msafi, hasa katika upande wa kinywa. Unaona? Hicho kitu cha msingi sana. Na kitu kingine, kitu ambacho kibaya zaidi pia, kwamba usiruhusu mwanaume useksi naye katika kipindi cha hedhi. Hicho kitu nacho kinasumbua, kwamba au ukiona karibia zile siku tarehe za hedhi zinakaribia, inaweza katokea siku ya leo au kesho, kuwa makini nazo sana kuzitumia ile heavy sex. Usiitumie sana sex ile ya nguvu ya muda mrefu, kwa sababu inaweza kazibuka hedhi au ikatokea hedhi kipindi ambacho nyinyi mpo kwenye sex. Mwanaume wengi sana hawapo interest, yani wakiona damu ile ya hedhi na harufu fulani hivi, unawatoa kwenye mudi. Kwanza atakushusha heshima, atakuona ni mtu wa tofauti kabisa. Umeona? Kwa hiyo atakushushia, yani utafanya penzi lishuke na kile kitu kitamkaa sana kichwani kwa muda mrefu. Kwa hiyo usafi ni kitu cha msingi sana kwenye mapenzi, ila ukizingatia sana hivi vitu kwamba hakikisha asione, asisikie harufu yoyote mbaya kutoka kwenye uke ambayo ndio itamharibu zaidi kisaikolojia, na hizo damu kipindi cha siku ya hedhi. Na kitu cha kunyongeza zaidi kwamba wanaume wengi wanapenda kujishughulisha.
Unapokuwa na sex na mwanaume yeyote, hakikisha unajishughulisha kwa matukio yote. Kujishughulisha kimapenzi sio lazima ufanye vitu ambavyo vinajulikana kama watu wanavyosifu. Unaweza ukawa usijue kukata kiuno ukajifunza, kwa sababu ni kitu kizuri sana kwenye mapenzi. Ukajifunza kama tulivyofundisha hapo mafunzo yetu nyuma, ukapitia ukajifunza jinsi ya kukata kiuno vizuri. Na pia kama huwezi kukata kiuno, basi shirikisha hata mwili wako, kwamba hata kumpapasa kipindi ana seksi, unapoingizwa mashine unampapasa mwanaume, unashika sehemu zile ambazo nazo tumefundisha nyuma. Kuna sehemu maalum nzuri za kumshika mwanaume, una mconvince. Wanaume wengi sana hawapendi wanawake kama gogo ambao wapo tu, hawashirikishi tendo, hawajishughulishi. Utamtoa kwenye mood mwanaume, atashindwa kushiriki na wewe vizuri, atashindwa kuenjoy. Kwa hiyo hakikisha unashiriki kwa njia hizo. Alafu kuna tukio lingine unaweza ukashirikisha kwamba sauti za kimahaba. Kipindi una sex, hakikisha mwanaume unampa ile miguno ya kimahaba, unaonesha kwamba miguno ile inategemeana kama ilivyofundishwa nyuma na Dr. Ellis, inategemeana kwamba kuna miguno ambayo ya maumivu, labda kama unaumia, yani kama ni alamu fulani ya ishara kama ya upendo, kwamba saizi unafurahia kitu, saizi una enjoy, unakunywa vizuri, unafanya nini. Kwa hiyo kuna miguno na sauti zile za kimahaba, naye ni important sana. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, kamwe usiruhusu mwanaume aone vitu hivi. Kwa mengi zaidi usisahau kusubscribe channel hii ya Bright View na kujiunga na wengine, kushare video hii kwa wengine wajifunze, na kwa mafunzo mengi zaidi kaa nasi Bright View.